Ripoti moja kwa moja kutoka Rwanda. Hii hapa ni G24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Marekani yapongeza uchaguzi wa Iraki. Ikulu ya Marekani imetoa pongezi kwa serikali ya Iraki kwa kufanikiwa kufanya uchaguzi siku ya Jumanne kwa amani, huku matokeo ya uchaguzi yakisubiriwa. Msemaji wa White House Jen Psaki amesema kwamba Marekani inatoa pongezi kwa serikali ya Iraq kwa kutimiza ahadi yake ya kufanya uchaguzi mapema. Amesema pindi tu matokeo yatakapotangazwa, Marekani inatarajia kwamba baraza jipya la uwakilishi litaanza na wawakilishi wataunda serikali itakayoakisi matakwa ya watu wa Iraq. Chama cha kiongozi wa kidini Muqtada al-Sadr kilikuwa chama kilichopiga kura nyingi za bunge la Iraki kwa mujibu wa matokeo ya uchaguzi wa awali siku ya Jumatatu. Na kwenye habari nyingine, Rais wa Marekani Joe Biden atamkaribisha Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta siku ya Alhamis katika ziara ya kwanza ya kiongozi wa Afrika kufika White House toka Biden alipoingia madarakani. Mkutano huo utakuwa ni sehemu ya ahadi ya Biden ya ushirikiano na Afrika katika hali ya kuheshimiana na usawa, kwa mujibu wa taarifa ya White House iliyotolewa siku ya Jumanne. Imeelezwa kwamba Rais Biden na Rais Kenyatta watajadili mahitaji ya uwazi na uwajibikaji wa mifumo ya ndani na kimataifa. Hii ni katika harakati za utawala wa Biden kukabiliana kwa pamoja kuhusu rushwa na kutokuwa na usawa nje ya nchi. Viongozi hao wawili pia watajadili kuhusu juhudi za kulinda demokrasia, haki za binadamu, kukuza amani na usalama, pamoja na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi na kukabiliana na matokeo ya tabia nchi. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.